Haya, Mheshimiwa Charles Nguna.
Thank you. Thank you. Your Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. My name is Charles Busia Nguna, aka CNN. Of course, I know we know you. I'm the Member of Parliament in Mwingi West. I'm the neighboring constituency here. Your Excellency, you jokingly told Kenyans that one day they will miss you. Umepotea bwana. Sasa umekuja hapa. We feel as if you are still the president of this country. The way you left things, ndivyo tu ziko. Barabara ile ulianzisha huko mpaka hapa Bondoni kwangu haijakamilika. Sisi tunakuombea, don't retire from politics. Your Excellency, we trust you. You've done a lot, so much in this region, even in the country, even in Africa. Huyu mtu tumeweka hapa, tuondolee mapema, ama namna gani? Tuondolee mapema. Wakenya wanauliza 2027 itafika lini? Personally, I have suffered enough. Hata wale, let me thank you. You really allowed independence in legislation, in parliament and judiciary. I want to reiterate what I said last week. Kenyans, you are on your own. We don't have a parliament now. It is fully compromised. Judiciary, it is finished. Hiyo hata iko kwa ICU. Ama namna gani? We have witnessed this and we can't do anything except we just wait for God. 2027, Wakenya tuungane. Ethnicity in this government is so pronounced. Look at the appointments which have been done. Your Excellency, you never even used to do some of the things. You allowed people to work and you delivered so many things. Some of them, they are proud of, like expressway. Right now, kila mtu akionyesha Nairobi, anaonyesha tu expressway. Nimeuliza, si mtuwekee yenu hata hapa Thika Road, tuende mpaka Thika. At least mkuwe na kitu ya kuonyesha wananchi. Lakini niko na imani sisi 2027 wewe utakuwa kiongozi wa kwanza, na tafadhali sema tu Kalonzo tosha, ama namna gani?
Haya,
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante CNN. Mheshimiwa wa Luanda.